Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kama kawaida bila ndumba wala chale tunakupakulia mengi ambayo yanafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo wakati huu nalizamia suala la aliyekuwa naibu rais humu nchini ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua. Ikumbukwe ya kuwa bingwa huyu amekuwa akimpiga vijembe aliyekuwa bosi wake William Ruto na kusema vitu ambavyo anajihisi ya kuwa yanamkwaza. Sasa siku ya leo ameweka picha fulani kwenye mtandao wa kitambo alikuwa anaita Twitter, lakini siku hizi wanaita X. Sasa ni picha ya magari na vile vile jamaa fulani hapa, mshikaji fulani, ambapo Rigathi alikuwa anadai ya kuwa ni ofisa wa upelelezi humu nchini. Aliweka picha hizi alafu baadaye akaandika caption akasema, "National Intelligence Service, please deploy this vehicle and this officer to do some useful work to enhance our security as a nation. It was pointless to waste fuel and man hours having him follow us all the way from Nairobi to Makueni yesterday. It will save public funds to detail your officers in Makueni to listen to what I'm saying, record and send to you instead of wasting public funds." Sasa analalamika, anasema kuwa kuna gari ama magari na afisa mmoja wa polisi ambao walimfuata hadi maeneo ya Makueni. Sasa kumekuwa na figisu figisu ya kuwa kuna uwezekano wa watu kutoka jamii ya Wakikuyu kuungana na Wakamba kuhakikisha kuwa mwaka wa 2027 ni kivumbi na jasho kati ya Rais William Ruto na wagombea wengine ambao watakuwa wamejitokeza. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hizi picha ambazo zimewekwa na aliyekuwa naibu wa rais humu nchini, ambaye wakati huu watu kule mtaani wanasema is a nobody, kwa maana hana mamlaka yoyote. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Captain Kipkorir ambaye anasema, "Someone is misusing rather your social media account. This is too low of you, by the way." Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Manote anamwambia, "Bwana DP, report the matter to the nearest police station and let the police investigate the incident." Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Martin anasema, "This is a petty complaint, Mr. Gachagua. You are a Kenyan citizen and former deputy president. The government has the right to know where you are and what you are up to. Focus on your relevance. Soon you will fade away politically." Kuna huyu ambaye anajulikana kama Kavuli M. Bernard ambaye amesema, "Breaking news, Deputy President Rigathi Gachagua claims this police officer trailed him all the way from Nairobi to Makueni yesterday." Akaweka picha ya yule afisa muhusika ambaye alikuwa na yale magari. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Kenyatta amemwambia, "Mr. Rigathi, in case it has been slipped your mind, the government hold the right to know your whereabouts and activities. Let us not forget this is the very government you once served." Samuel Wekesa akamwambia, "Wewe wacha ukora. This is among the people you have personally employed to guard you. Stop seeking public sympathy. Watu si wajinga bana." Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya aliyekuwa naibu rais humu nchini ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua. Kwa ajili alikuwa anatoa complaint, analalamika kuwa kuna maafisa wa polisi na magari ambayo yamewekwa barabarani kumfuatilia pale ambapo anakoenda, na anasema kuwa wanarekodi mdahalo ama mazungumzo yake na wahusika wakuu ndani ya himaya yake na kupeleka kule State House ndio angalau wajaribu kumfanyia ufundi ufundi. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu nadhifu zaidi. Ya kwanza inajulikana kama Uswazi Podcast, ya pili ni Habari 254 TV, alafu ya tatu ni Bonga Tube. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usikose kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi: Habari 254, Uswazi Podcast na Bonga Tube, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange, tuko nadhifu zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.